Kiutaalamu Yanga ilibidi aanze kufungwa na Simba. Makosa ya kibinadamu yamepelekea Yanga kapata. Tangu tulivyotishia kufanya uchunguzi wa kutumia sindano za kuongeza nguvu, Yanga shughuli imeisha. Yo season hii wana timu nzuri, lakini sio timu ya kushindania NBC pamoja na Simba. Manake mwaka jana ni wazee dhidi ya wazee. Wazee wale wakatuzidi sisi. Kwenye CAF Champions League hawana timu ya kuvuka hatua ya group stage. Baada ya game jana kocha anaambiwa njoo sasa kuna kikao. Kocha amekataa kwenda.
Amegoma.
Kesho yake asubuhi dogo anaambiwa rudisha soksi. Kibwana anapeleka soksi za kwasi yao, anaambiwa atoe maelezo kazipeleka wapi. Wa Yanga kushinda kutumia viwanja vya mikoani vizuri. Mpeleke Yanga Ariti, weka mpira chini mkimbie. Endelea kuganda hapo.
Haiwezekani.
Asa wajichanganye waje KMC pale sasa. Wanashuka daraja pale.
Mara mwisho nazungumza na Shebby, alisema kwamba yeye atakubali ubora wa Young Africa ni kama atafungwa nao, na mwisho wa siku akakubali ya kwamba bwana yaishe bwana, Yanga wako bora na tumechukua kipigo. Toka siku hiyo mpaka leo hii sijapiga naye story, japo mvua inakaribia kushuka. Shebby, kwema?
Eh bana, mambo vipi kaka?
Fresh kabisa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Unapiga mtu unasogea mbele, unapiga mtu unasogea mbele.
Mdogo mdogo ndo mwendo, na tulipotaka kufika tushafika, tushakaa pale sasa. Tunasubiri aje mtu abishane, tuone kama ana ubavu wa kututoa pale sasa.
Yaani anatafuta mtu kama ana ubavu pale.
Yaani mwenye ubavu wa sasa hivi aje atusogeze pale tulipo.
Kama yupo huyo mtu.
Kama yupo aje.
Lakini si Young Africa ni huyu hapa. Pointi moja tu.
Ana ubavu wa kufanyaje?
Mmepishana moja tu.
Yanga hii ambayo imepasuka jana hii ndugu yangu. Yaani ukiangalia kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga kuna kupishana tena hapo.
Ampishani?
Inawezekana vipi?
Kwa nini?
Nafasi ya kwanza tushakaa pale juu.
Ndio.
Yaani pale tubanduki pale.
Kweli?
Tumekaa, unajua unaweza kuongoza ligi kwa ngekewa. Unaweza kuongoza ligi kwa uwezo. Ukiangalia namna ambavyo Simba amekaa kileleni pale. Sio ngekewa ile ndugu yangu.
Yes, ungekewa.
Tunaongoza kwa magoli. Tunaongoza kwa clean sheet. Tunaongoza kwa mpira mzuri. Tunaongoza ligi kwa point.
Lakini turudi nyuma kidogo. Hapa kwenye clean sheet kwanza umenipiga kwanza. Alafu tunarudi sehemu moja kwamba umeona watani zako.
Kwanza kwenye clean sheet ya kupiga.
Hujanipiga eh?
Musa Kamara mechi 10 ana clean sheet 8. Diarra mechi 9 ana clean sheet ngapi? 7. Metacha Mnata mechi 10 clean sheet 6. Nani mwamba hapo mpaka saizi?
Musa Kamara.
Musa Kamara.
Bwana umeona lakini majirani zako, watani zako, ndugu zako wa pale.
Ebana, ndugu zangu mimi nimewaona na naona kadri siku zinavyokwenda kile tulichowaambia kinakwenda kutokea na kinawaumiza sasa hivi.
Mliwaambia nini?
Uwezi ukaanza msimu unakwenda kushindana kwenye ligi, unahitaji ubingwa, unakwenda na wachezaji miaka 34 plus.
Umri huo.
Unakwendaje kushinda sasa?
Umri huo.
Mwamnyeto miaka 34 plus, Aucho 36 plus, unakwendaje kushinda mashindano?
Hivi 36 Aucho eh?
Yaani na zaidi hapo. Unakwendaje kushinda mashindano sasa?
Itakuwa ngumu kama umri ndio huo.
Kwa sababu hata kwenye mechi ya jana kitu pekee ambacho kimeangusha Yanga ni spidi na pumzi. Tumeenda first half, tumeona masteka viungo wachezaji hawakimbii. Stefan Kia, Azizi, Pacome Zouzoua ni watu ambao tayari washachoka. Kwa hiyo matokeo kwamba Tabora wanacheza nyuma ya mpira, unashindwa kuwafungua first half na kutupia goli kambani. Tumerudi second half, Tabora wanavyocheza wakiwa na mpira hawaangalii wapi wapeleke mpira. Anachukua mpira, shida tu mpira muondoke mguuni mwake. Anabutua mpira, unasogea mbele, watu wanarudi, wanafanyaje? Wana defense. Unakwenda mpaka dakika 90, no goal. Ushafanya kila kitu hapo. Ushafanya sabu za kutosha, ushafanya mabadiliko ya mbinu karibuni mara 6.
Ndio.
Unafikiri hapo shida ipo kwa nani?
Shida kwa wachezaji ama kwa kocha?
Maana yake tayari wachezaji wa Yanga energy ishashuka na ile fomu tayari ishashuka sasa. Kwa sababu fomu inapanda na kushuka ila class inabaki. Kwa hiyo tumeona kwamba Yanga fomu inashuka. Kadri siku zinavyokwenda wanazidi kucheza chini ya ubora ambao umezoeleka. Ukianzia game dhidi ya Simba, kama sio Kayoko nafikiri kingekuta kitu kibaya zaidi pale.
Huenda ingekuwa mechi ya kwanza kupoteza, unamaanisha?
Of course kwamba yani kiutaalamu Yanga ilibidi aanze kufungwa na Simba. Makosa ya kibinadamu yamepelekea Yanga kapata ushindi tukaondoka. Tukaja game dhidi ya Coastal Union Arusha. Nafikiri pia ni mechi ambayo mwamuzi aliamua mechi ishe vile. Na Coastal walikuwa wanafika maeneo husika ila kutumia nafasi wakashindwa. Tukaja game dhidi ya Singida. Ni mechi ya shangazi na mjomba kwamba baada ya kuombana Bwana sisi Riti hatupawezi. Twendeni Zanzibar pale. Right, kama Singida ingekuwa serious na ligi kuu, alikuwa anampasua Yanga kwenye ile mechi.
Lakini anaonekana kama alizidiwa Singida.
Alizidiwa sehemu gani Singida yani?
Yaani yeye alikuwa hafiki zoni ya mwisho huku.
Hafiki zone ya mwisho. Yanga wameshaanza kuchoka. Viwanja vya mkoani Yanga haviwezi. Kwa nini umtoe Yanga Riti Singida umpeleke Yanga Zanzibar? Umefuata nini?
Yaani maana yake kwamba Singida alimtengenezea mazingira ya Yanga au?
Yaani kitu pekee ambacho Singida ilibidi anufaike nacho kwa Yanga ni home advantage peke yake. Zanzibar ilipata home advantage.
Alipata home advantage.
Nani Singida ilipata nani home advantage nani Zanzibar?
Hapana, hapana.
Yanga.
Aliipata. Kokote atakakoenda Simba Yanga ni nyumbani.
Of course kwamba Yanga anakwenda Zanzibar kwanza mashabiki anao wengi. Lakini ile picha ya Zanzibar Yanga amezoea. Singida lini alicheza mechi saa 2 usiku. Maana yake kitu cha kwanza ambacho ilibidi Singida akitumie ni udhaifu wa Yanga kushinda kutumia viwanja vya mikoani vizuri. Mpeleke Yanga Riti, weka mpira chini mkimbize. Dakika 90 unampasua, unachukua point unatulia. Lakini Singida anaamua kuleta ule mpira wa kiushikaji. Anatoa mpira Singida anapeleka mpira Zanzibar. Wewe utamfungaje Yanga hapo?
Pagumu eh?
Pagumu. Na ndio maana tunasema kwamba kama Yanga akisema acheze mpira wa kunyoka hivi, Yanga atoboi.
Atoboi.
Tunyoko unachezwa mpira ndani ya picha, hakuna makando kando. Yanga afiki popote.
Lakini tukitoka kwenye ile ya Singida wakaja wakapasuka na Azam.
Sasa baada ya kutoka pale sasa wakaingia mziki wa Azam pale. Nafikiri kila mtu aliona kilichotokea pale. Mpaka wale uwanja hawataki hata kusikia uwanja wa Azam Complex pale.
Yaani shida ni nini yani?
Cha kwanza Azam waliwalazimisha Yanga wacheze mpira. Kwamba zile imani zenu malizieni wapi ya Victown. Mkija Azam Complex hapa mpira upigwe chini ya.
Pagumu hapa.
Imani za kishirikina malizeni Jangwani na Victown. Siku tatu taa zinawaka pale. CCTV kamera pale zimemulikwa kila engo pale na ni Chamanzi pale. Utawangia wapi we?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba walizidiwa kwenye kutengeneza mbinu.
Kwenye mbinu, lakini pia wakaja na mbinu nyingine ya mwamuzi pia. Na tuliona kabla kadi nyekundu kuna penati pale nani ya Pascal Msindo, anaingia muda kuja anamkata mtu refa anapeta. Lakini Azam akasema leo kama utafanya nini? Lazima tukunyoshe hapa. Baada ya pale mtu ananyoshwa chuma kimoja, tunatulia sasa. Tumeona game ya jana, ubovu wa Yanga umedhihirika.
Wapi?
Anakuja mtu anakuambia bwana kuna mabeki hawakuwepo. Hivi mimi nikuulize, Kibabage akienda nani? Akienda Tabora apate nafasi pale?
Anapata.
Mwamnyeto apate nafasi Tabora?
Anacheza.
Aucho akienda pale achezi?
Watashinda kumlipa.
Wachezaji gani ambao labda wanaamini kwamba wao wangefanya Yanga ishinde? Wewe kwanza namba 7 si upo? 7, 8, 9, 10, 11 si wapo wote?
Ndio.
Si ushapigwa 3? Wewe shinda 6.
Yaani kwamba kama walikuwa wanafungwa na wao wafunge.
Yaani shida si mabeki kwamba labda mabeki wanavuja, yani beki zao zikabi, zinavuja. Nyie pigweni na nyie pigeni.
Tuje kuangalia mwisho wa dakika 90 mwenye goli nyingi apewe point 3.
Tuangalie kadi nani ana goli nyingi. Lakini jana kile ambacho wamekiimprove kwenye game kwamba beki wa Tabora ni bora zaidi ya mabeki wa Yanga.
Wewe.
Viungo wa Tabora ni bora zaidi ya viungo wa Yanga. Washambuliaji wa Tabora ni bora zaidi ya washambuliaji wa Yanga.
Lakini wanasema Yanga alikuwa na siku mbaya kazini.
Siku mbaya mara ngapi yani? Kwani tulikuwa tunawaambia kwamba mechi dhidi ya Coast kwamba ilikuwa ni nini ile? Unajua ngome ikisha vuma sana, unajua haina muda inapasuka hiyo.
Watu wanazidi kuipiga kwa nguvu tu.
Tangu tulivyotishia kufanya uchunguzi wa kutumia sindano za kuongeza nguvu, Yanga shughuli imeisha. Sasa ile ya jana ndio Yanga ile sasa.
Kwamba tangu mlivyotishia
Kwani Chamazi umeona kama mambo yalitokea pale kwenye kufanya usafi?
nilionaona yale mambo.
Si uliona yale mambo? Kwa maana yake jana Azam waliambia kitu kimoja tu, bodi ya ligi TFF njooni na serikali pia njooni hapa.
Sijaelewa yale.
Lindeni uwanja hapa leo. Maana yake Yanga wanaingia nani Azam Complex pale na maji ya kunywa na mabegio basi. Hakuna sindano jana, hakuna dawa yoyote. Ile ndio Yanga ambayo tunaijua sisi sasa.
Lakini mna uhakika kwamba kweli yale madawa ni ya kwao, yale masindano sindano?
Kwani nani yametoka kwenye vyumba vya nani? Mechi ni Yanga na Azam. Vyumba vya Azam vipo salama. Vyumba vya Yanga ndio vimetoka mambo yale.
Hawezi mtu akahamisha hiyo.
Hakuna mambo ya Azam anaga mambo ya Uswahili. Maana kwamba Yanga, kuna siku mimi nilifanya interview moja nikasema kwamba moja kati ya timu ambayo ikichunguzwa inabidi ushuke daraja ni Yanga.
Kwa vigezo vipi?
Ashafanya mambo mengi sana ya hovyo kwenye mpira wa Tanzania. Cha kwanza mimi naamini 100% Yanga alikuwa anatumia dawa za kuboost nguvu.
Ulikuwa unatumia dawa za kuboost.
100%.
Wakikwambia uthibitishe.
Uthibitisho umeonekana juzi kwa nani Chamanzi pale.
Sema kinachofanyika kwamba mambo yanafichwa fichwa, si hapo, si hapo kimataifa. Lakini bodi ya ligi wanajua. Azam FC na Azam kampuni wanajua. Yanga wanajua kama wanafanyaga nini. Kwani juzi kila kitu kimetolewa wazi pale. Maana kinachofanyika kwenye ligi yetu, Yanga pumzi shakata. Huwezi ukaniambia kwamba Aucho umri ule acheze game 5 plus awe na power ile ile, haiwezekani. Huwezi mimi ukaniambia kwamba Shadrack Kiboka acheze game 5 plus afu awe na power ile ile kwa umri wao na utimamu wao jinsi walivyo. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana jana Aziz Ki kama kaba gunia, Pacome kama kaba begi jana, kila mtu jana mzito.
Kuna watu walibeba magunia
Hakuna mchezaji wa Yanga hata mmoja ambaye jana alikuwa anapiga pasi ambazo zimekamilika. Yaani maana yake kiakili hakuna hata mchezaji huyu ambaye alikuwa timamu jana.
mmoja.
Kwa sababu vitu ambavyo washazoea kutumia jana hawajatumia. Maana yake tayari ile mentality sasa ilienda kuangamiza Yanga. Tushazoea tukiingia nje tunaonyesha maji ya upako. Tushazoea tukicheza game tuna sindano pale. Ukicheza game bwana kuna kitu unaramba. Unaenda kucheza game vile vitu vyote uvipati. Tayari ile mentality kwamba tunashindaga game kwa sababu ya vitu ambavyo tunatumiaga hivi. Sawa. Tunacheza game dhidi ya Tabora leo hatujatumia kitu chochote. Inakuwaje? Kwa tangu first half mentality ya Yanga wanajua kwamba sisi game hatushindi.
Yaani wao wenyewe tu walikuwa wanajua kabisa kwamba leo pagumu leo.
Wanajua. Ukitaka kuamini hilo, baada ya penalti, yani wakati Aziz Ki anapiga penalti, Diarra kapiga magoti chini. Alikuwa anafanya nini chini?
Anasikilizia matokeo yale penalti.
Yaani tayari anajua kwamba kinachotokea ni kitu gani, kwamba tayari kwenye hii game second half mimi nina kazi ya kuzuia michomo hapa. Yaani amekaa na mawazo. Anadaka goli nani penalti goalkeeper, inapigwa mari kuchukua mali ya Kubasoni anamwekea Mwamba, ngome anaweka. Maana yake tayari Diarra alishajua kwamba kinachotokea kwenye huo mchezo, shida haikuwa beki. Kwa sababu Dennis Nkane ameanza kucheza leo.
Acheza mechi ya Singida Black Star ile.
Walishinda. Walimzungumzia Nkane. Kwa nini baada ya kupigwa chuma tatu mzungumzie Dennis Nkane? Yanga sio shabi wanapiga watu 5 4 3. Walishinda ngapi jana?
Moja peke yake.
Walishinda goli moja dhidi ya 3. Jean Baleke, Mzize, Musonda na Dube. Masteka wanne wote jana walicheza goli moja. Unategemea nini labda ukipata dhidi ya Tabora? Ama labda beki zako zifanyeje kuwazuia wale miamba wasifungate yenyewe kumbele ya mfungi? Na ndio maana mwanzo kabisa wakati tunaanza ligi nilisema MVP wa NBC Premier League season hii ni Jean Charles Ahoua.
Ndio. Ndo MVP.
No doubt.
Mimi nitaendelea kufuata kadi ambavyo namba zake zitakuwa zinaenda juu.
Labda mimi nikuulize kitu cha gamba. Labda leo ligi hapa kwenye michezo 10, hebu nitajie mchezaji bora wa ligi mpaka sasa.
Jean Charles.
Jean Charles. Maanake hakuna wa kushindana naye. Ukimchukua Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Stefan Kiazizi, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Dube, Jean Otos Baleke, Clement Mzize, Kennedy Musonda, Mudathiri Yahya, tia labda na Aucho, ongeza labda na Duke Abuya kwa namba, bado hawamzidi Jean Charles Ahoua. Sasa kama timu nzima hamumzidi huyu mtu, nani kushindana naye?
Hii ni mjumuisho sasa hivi.
Yaani jumlisha wote, tunataka tupate wa kushindana naye.
Wote waliotaja.
Lazima uchukue kuanzia namba 6 mpaka namba 11 pale. Sio anayeanza mpaka yule wa benchi. Assist 5, goli 5. Na bado kuna yale magoli ambayo labda ni pasi moja kabla ya mtu assist. Maana yake kwenye magoli 21 ya Simba, Jean Charles katika kama magoli 10 na kitu vikatengeneza mpaka sasa. Ni MVP wa season iliyoisha Ivory Coast huyo. Bado anaendelea na moto wake. Ukirudi hapo chini una Debora Fernandes Mavambo. Ukisogea pembeni una mtu kama Awesu Ali Awesu. Baada hapo una Joshua Budo Mutale. Una Christian Leonel Ateba Mbida. Baada ya hapo una Steven Mukwala. Hivi unahitaji labda timu gani ya ushindani? Labda ndani na nje ya nchi. Una wachezaji ambao ni miaka 24 ama labda ni miaka 20 plus, asilimia 90 ya kikosi chako. Kwa nini usipate matokeo mazuri kwenye mazingira yoyote yale?
Kwa hapa nataka kitu kimoja uniambie. Kwa namna unavyoiona timu yako, kwa namna unavyoiona Young Africa, ndio umewaacha hivi.
Sio tu kuwaacha. Unajua kaka, season hii ni msimu ambao Simba tulijipambanua mapema sana. Na ndio maana waga mimi naamini kwenye maono ya Mo Dewji zaidi. Tuliwekeza kwenye soka la wazee, tuliona madhara yake msimu ulioisha. Maana yake mwaka jana ni wazee dhidi ya wazee. Wazee wale wakatuzidi sisi. Chama alikuwa ni mzee, Saido ni mzee, Baleke ni forward ambaye hana makali. Sawa.
Una watu wenu na 90% ya wachezaji wako ni miaka 28 plus. Unahitaji kutengeneza timu ya ushindani. Sawa. Utakwenda kuchukua watu wenye umri huo tena?
Haiwezekani.
Maana yake unapiga chini unasajili miaka 20 plus. Yaani kwamba chini ya miaka 25 kushuka chini. Unatengeneza timu ya ushindani. Tunakukimbiza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Yaani muda wote unatafutwa tu. Si umeona game dhidi ya Mashujaa kule kaka?
Nimeiona ile.
Dakika 97 mtu anatafutwa. Ndio Simba ambayo tuitengeneza sisi. Ukicheza game dhidi ya National Ahly utamkimbiza, atakupa change tu. Lakini mpinzani wetu ambaye kwamba labda tunategemea at least season hii akatuchallenge zaidi, tunaona wachezaji washakata moto tayari.
Ambayo ni Young African.
Kikosi ni kauka nikuvae.
Wewe.
Unakwendaje kushinda taji dhidi ya timu ambayo ina kikosi kipana kama Simba Sport? Akitoka Aucho anaingia Mkude ambaye nafikiri kwa namba labda ni 50 kwa 10. Yaani kama Aucho anakupa 50, Mkude anakupa 10. Akitoka nani kwa Sio anaingia nani Dennis Nkane ni 70 kwa 5. Akitoka nani Boka anaingia Kibabage ni 60 labda kwa 2. Hakuna uwiano hapo. Ukiangalia mastreka wao wana forward 4. Hakuna forward hata huyu ambaye ana wastani wa kufunga goli baada ya mechi tatu.
Turudi sasa hapa, mimi nataka nikuulize jambo la mwisho. Mtu akikupa mic uzungumze na mashabiki wa Young African, akupe mic hiyo hiyo uzungumze na mashabiki wa Simba, unaanza kuongea na nani kwanza na utamwambia nini?
Kwanza lazima nianze na upande wa wagonjwa. Nianze na upande wangu sababu wapo kwenye majonzi mazito. Niwaambie kwamba mpira ni science. Mpira sio imani wala mpira sio utamaduni. Wawahimize viongozi wao waachane na mpira wa tamaduni, waje kwenye science ya mpira. Mpira unachezwa kiwanjani na mpira ni mchezo wa wazi. Kwa cha kwanza wahimize viongozi wao waachane na mpira wa tamaduni, waje kwenye football ya kisasa huko ambako ndo sisi wana Simba tupo tumetulia huko. Cha kwanza. Lakini cha pili, waamini kwamba timu yao season hii wana timu nzuri, lakini sio timu ya kushindania NBC pamoja na Simba. Waamini hivyo.
Timu yao ni nzuri lakini sio ya kushindana na Simba kwenye taji moja.
Of course yeah, wana timu bora sana, lakini kwenye nafasi ambayo Simba anahitaji season hii hawana ubavu wa kutia mguu pale. Kwa hiyo waamini kwamba mbele ya Simba kila kitu kitakuwa ni tofauti kwao. Wasijipe matumaini makubwa kaja kaanza kuzimia, tukaanza kupoteza watu, kaanza kuzikazika watu, wasifikie huko. Lakini cha pili, waamini kwamba timu yao season hii kwenye CAF Champions League hawana timu ya kuvuka hatua ya group stage.
Hawana timu ya kuvuka.
Season hii Yanga hana timu ya kuvuka hatua ya group stage, iwe isiwe, no doubt hana timu hiyo Yanga msimu
Hii Yanga hii.
huu. Kiungo Khalid Aucho kaka. Kocha Gamondi tayari kutikavu huko.
Hivyo kumekucha.
Moto unafuka huko saizi.
Kumekucha.
Maana yake labda Christmas mbali. Yaani hii Novemba hii ambayo tupo nayo sasa hivi. Tukienda national team tukirudi hapa utakuta kuna mzungu mwingine pale. Ashatulia pale.
Kwamba kocha anaondoka.
Unambakishaje kocha sasa? Kwa sababu Yanga unajua, ndio maana nakwambia kwamba warudi kwenye science ya mpira.
Mechi mbili tu.
Yanga huaga hakubaliki kufunga hata siku moja. Jana sikuwa na kikao Serena Hotel hapa. Cha nini usiku wa mechi?
Kipi tena?
Baada ya game jana kocha anaambiwa njoo Serena kuna kikao. Kocha amekataa kwenda.
Amegoma.
We mpira gani huu? Nipo nafasi ya pili naenda kikao usiku cha nini sasa? Kaka hiyo ndo Yanga.
Wewe amegoma.
Washamfukuza mwenyekiti na mawe nyumbani kwake Yanga.
Kwa kocha amegoma kwenda kwenye kikao.
Au Yanga washachoma jezi ya Nionzi ambayo kafanyia makubwa. Gamondi kawapa ubingwa kapeka na nini robo finali dhidi ya Mamelodi, mpira mkubwa. Leo anapigwa chuma tatu na Tabora, mnamwile kwa saa 8 usiku za nini?
Amegoma.
Kagoma na asubuhi kesho pia asubuhi tena hajaenda. Aso na weekend hii tutakuwa naye kweli?
Na unavyojua.
Na tayari ukiangalia Yanga Chagamba kwenye nidhamu ya mchezo ishatoka. Yanga ana mechi na Tabora jana juzi azikipo KMC hapo anaangalia mpira. Sawa.
Alikuja kwenu bwana.
Yaani mechi ya juzi tupo uwanjani Simba kakaa pale juu Aziz Ki.
Du.
Halafu jana ana mechi dhidi ya Tabora. Maana yake tayari washadharau nini Tabora. Yaani muda wa kujiandaa wako bize. Sawa. Halafu hapo hapo kwamba kocha wao ameingia kwenye mfumo wa nani wa viongozi. Hivyo una Kibwana Shomari benchi.
Kivipi?
Au sio? Unaanza na Dennis Nkane. Hivi ukocha labda ana mbinu ambazo labda zikaepusha timu.
Labda Nkane amemshawishi zaidi kuliko Kibwana.
Yaani kwenye tumemwona Nkane game dhidi ya Singida, kitu gani ambacho kamshawishi nani mwalimu?
Labda kwenye mazoezi huko.
Replacement ambayo ilikuwa inafanyika mara asilimia kubwa ni kwenye eneo lake. Sawa. Kilichokuwa kuhusu nani Kibwana Shomari Ni kesi ya uongozi wa Yanga na Kibwana Shomari.
Imekuwaje hiyo kesi?
Kabla ya kocha kumweka kwenye benchi, viongozi washamkaa pembeni nani Kibwana.
Kwa nini?
Kibwana aliondoka na soksi za mwenzio uwanjani. Kwani kaka hilo ulijui?
Hii sasa hii nyingine mpya hii.
Au mpaka tuyaweke wazi mambo yao yote hapa.
Weka wazi bwana. Kuna mtu kaibia soksi.
Wakati tupo kwenye maandalizi ya game Yanga dhidi ya Vital'O ya Burundi. Sawa. Kibwana Shomari bahati mbaya katika kuchukua chukua vitu vyake akachukua socks za Kwasi yao, katika kwenye begi yake aondoka nazo. Sawa. Kesho yake asubuhi dogo anaambiwa rudisha soksi. Kibwana anapeleka socks za Kwasi yao, anaambiwa atoe maelezo kazipeleka wapi?
Hizo soksi ulipeleka wapi?
Yaani wewe socks za mwenzio ulipeleka wapi?
Ndio.
Bwana nilisahau. Sawa. Balaa lake kwamba uongozi wakaamua kumchukua Kibwana Shomari wakamtupa jukwani kule game za kimataifa zile. Tangia pale Kibwana alicheza lini?
Sijamuona kucheza.
Kwa matokeo yake mwisho wa siku bwana Kwasi kaumia. Dickson Job hayupo. Kocha anaambia bwana mchukue nani? Mchukue Kibwana Shomari nenda naye. Kocha anaambia nyinyi mliniambia nisimtumie huyu na mimi simtumii. Kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi kudili na Kibwana Shomari baada ya maagizo yenu nyie. Kocha anamchukua Dennis Nkane anamtia namba 2.
Yaani huyu sikumwandaa huyu.
Dennis Nkane muda wote yupo juu kule anatafuta akafunge naye goli kule. Yaani anataka mwingi nani Kapombe na Shabalala. Matokeo yake chuma kila tukija wa imo. Tukienda tukija imo, tukija imo. Sasa baada ya hapo kocha anahoji, hivi unaenda kikao tuje tuzungumzie kitu gani? Game 10 nimewin game 8 nimefunga goli 2. Kuna cha kujadili hapo? Kitu gani?
Game 10 kafungwa goli 4.
Na ndo maana nakwambia Yanga hawana tamaduni za kimpira. Ili wafanikiwe, kwanza kwenye imani za tamaduni lazima kwanza watoke huko. Waje kwenye science ya mpira.
Ndio.
Mpira ni mchezo wa namba. Sawa. Kwenye game, mwalimu ambaye kwenye game 10 ameshinda mechi 5. Amepata sare game 3, amefunga mechi 2. Huwezi kumuondoa kwenye benchi. Mwalimu ambaye kwenye game 10 yuko nafasi ya pili kwenye nani Premier League. Huwezi kumuondoa kwenye benchi la ufundi. Unahitaji Gamondi aje akupe maelezo kwa nini kafungwa. Atakwambia kitu gani Gamondi?
Inabidi aseme tumempa wachezaji wote mahitaji aliyotaka.
Yeah? Maana yake ni kwamba kuna nguvu ya ziada ambayo viongozi huaga mnatumia ili mshinde. Kama kocha kamfunga Simba, kamfunga Singida, kamfunga Coast, sawa, anapigwa na Tabora, unataka akupe maelezo. Maana yake hizi mechi kushinda mwalimu hizi. Na ndio pale ambapo nakwambiaje, tukisema tuchunguzane, Yanga inabidi acheze ligi daraja la 4, sio Premier League.
Sawa Shebby, neno kwa wana Simba. Nataka niwaishe hii.
Kwa wana Simba bwana Chagamba, popote wana Simba walipo watulie, wale nyama, wale mtori, nyama zipo chini.
Chini kabisa.
Timu yetu ni nzuri sana. Nafikiri mwanzo wa msimu nilikuwa nazungumza na wewe Chagamba kwamba Simba tuna timu bora sana. Katika season ambayo tuna timu nzuri ni 224 225. Tanzania Premier League na madaraja mengine kwenye kombe labda la FA hatuna mpinzani nani Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba tusapoti timu, tuache mihemko, kwa sababu baada ya hii timu kushinda shinda kuna mashabiki wa Simba wakaanza kuipakulia minyama Yanga kwamba bwana hawezekani, hao ndio mabingwa bwana, wametuacha mbali. Lakini mpira unakwenda unaonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Ipo wazi.
Kwa hiyo wana Simba, hii ndio timu yetu, na hao wengine huu ndio uhalisia wao. Maana yake tayari Simba tusharudi kwenye uhalisia wetu, na hizo timu nyingine washinga kwenye uhalisia wao nao.
Yaani ndo maisha yao.
Kwa hiyo tayari kila mtu yupo kwenye uhalisia wake sasa sasa.
Shebby, nataka nikuulize swali la mwisho. Young African wanalalamikia uwanja wa Chamazi. Wako sahihi? Maana mlihama nyie pale.
Of course wapo sahihi, tuliwakimbia wao.
Na mliwakimbia wao.
Tuliwakimbia wao, na Azam naye alishagundua kwa nini sisi tuliondoka pale. Kwa zile njia ambazo alikuwa anafanya Yanga msimu uliopita anaendelea nazo. Na ndio maana baada ya Azam kublock zile njia mechi hizi kapasuka.
Ndio. Kapasuka.
Kwa Yanga sikashtuka, akicheza mechi 5 Chamazi pale anapasuka zote. Kwa nini asikimbie? Kama ukiingia mabomba sindano yote anabaki nje huko. Ukiingia pale mambo ya kupuliza anabaki nje huko. Yaani sio unataka uroge. Karoge nani? Nenda karoge Mbande kule au njoo Charambe huko. Yaani huku mwanzo mwanzo huko.
Kabla hujafika.
Kishaingia Chamazi pale. Hapa ingia kitu chochote pale. Kwanza uanze kabla asubuhi unapigwa kisomo kila siku asubuhi sasa hivi kaweka watu pale. Kinapigwa kisomo kwa uchawi pale ukae. Sasa wewe ushaona kwamba uchawi pale ukae. Na wewe ni mzee wa mila na tamaduni. Mabomba ya sindano pale uruhusiwi kuingia nayo. Wewe utaenda kung'ang'ania uwanja.
Haiwezekani.
Na ushatumia nguvu zako mbali na nguvu za kuboost mechi mbili ukapasuka zote. Utaendelea kuganda hapo.
Haiwezekani.
Sasa wajichanganye waje KMC pale sasa. Wanashuka daraja pale.
Ndio neno lako la mwisho.
Wao si wananchi. Na ule uwanja sio manispaa. Waje pale KMC pale stadium pale.
Wanashuka daraja.
Waone balaa pale.
We.
Msimu huu mtaokota chini, wasiposhuka daraja watacheza playoff msimu unaokuja.
Young Africa ni kama wakihamia pale KMC Complex ni kushuka daraja ama kucheza playoff. Yani ni kushuka daraja ama watacheza playoff. Bwana Shebby, maliza.
Lakini kwa kumalizia, msemaji wao na mashabiki wao wawe na nidhamu ya kuongea.
Ndio.
Waongee maneno ya kiprofessional, maneno ya kimpira. Yale maneno ya kona kona anayozungumza, nafikiri jana wameona madhara yao. Ally Kamwe na vijana wake wale kina Godi Yanga na Mwalimu Yanga wale, waheshimu mpira wa miguu. Waheshimu wapinzani ambao wanacheza nao. Lakini waelezee uhalisia wa timu yao. Wasiwadanganye mashabiki wao maana timu bora wakati timu inaonekana ndio ile pale. Cha kwanza. Lakini cha pili, milango ipo wazi. Tabora bado hapo mjini hapa. Wakihitaji kwenda kujiuliza, yani Tabora hapo tayari yale magoli yafutwe, ngoma ianze upya. Avikitauni pale kikapigwe pale. Wakiona game ya Chamazi pia wameonewa, Azam wako tayari pale.
Tumalize.
Wakiona Simba wanatuweza, tunataka leo kesho.
Wacha wewe.
Usino msimu kujipigia au kaka?
Wacha wewe.
Sasa na Mungu mwenyewe analia, alikuwa anataka weekend hii. Mechi za kimataifa zimemharibia hizi.
Aje mapema. Bwana wewe.
Alikuwa anakula nyingi nani Ruangwa pale.
Bwana Shebby amezungumza hivyo kwamba mpaka na Mungu alikuwa anatamani mechi isiende kule, iwe Jumapili Jumamosi hapa, si ndio?
Yaani ngome ipigwe Jumamosi ama Jumapili hapa. Kaka wangeokota na Diarra service ya ruki anaruka anaenda wapi?
Wamaliza naye. Kwa nini aruki?
Yaani wenzao wanasajili makipa, msajili beki. Oh, sweeper. Kazi ya kwanza goalkeeper ni save. Diarra anafanya save zipi? Uje uniambie kipa bora kwa sababu ni sweeper. Sweeper wa nini?
Wewe hujaona alizuia ile pale ya Ateba ile.
Alizuia Ateba. Mbona hajazuia nani? Mbona mambo jina anatoka na nani huyu mambo Chikola?
Nani Sila?
Mbona hajazuia za Chikola jana zile?
Chikola jina.
Chuma ikinyoshwa ikija chuma imo. Goli la tatu lile Diarra anaangalia mpira unapita hapo. Mbona hajanyosha mbavu pale? Alafu uje uniwekee mje eti oh Diarra na Kamara anapiga pasi.
We.
Pasi anapiga baka hazitoshi.
Haya bwana, mimi nimemaliza.
Ando hayo kaka.
Kwamba msiende KMC Complex kuna kushuka daraja kule. Amesema huyu, lakini huyu ndo kazungumza kwamba mkienda KMC Complex pale ni kushuka daraja ama kucheza playoff. Shukrani sana kwa kunifuatia mimi pamoja na ndugu yangu Shebby. Usisahau kusubscribe, ukashare, lakini vile vile ukacomment. Tujue unazungumziaje. Shebby katupiga ama yuko sahihi? Shukrani sana.